Tungependa kuwajulisha kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na nyinyi wananchi na wadau wengine katika kutimiza jukumu la pamoja la kulinda amani, utulivu na usalama nchini, hadi sasa nchi yetu kiusalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na za kijamii ziliendelea vizuri katika mazingira ya amani kwa kipindi hicho cha masaa 24. Tunapoelekea kwenye siku za mwisho wa wiki, tunazidi kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuendelea kutii sheria sambamba na kushirikiana kwa kila mmoja na nafasi yake kulinda na kuimarisha amani, kwani kila mmoja wetu anaihitaji katika maisha na katika shughuli zetu za kila siku. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuahidi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sote, maisha na mali za kila mmoja wetu ndani ya taifa letu la Tanzania. Aidha, tuendelee kuelimishana na kuhimizana kuyakataa yale yote yanayohamasishwa kwa njia mbalimbali na katika maneno ya kubadilisha mbinu kila mara ili kutaka kutuchonganisha na kutujengea chuki kati yetu, lengo lao likiwa ni kutuingiza katika vurugu ambazo matokeo yake sio mazuri kama tunavyoshuhudia katika maeneo mengine duniani. Tungependa tena kuendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa hali ya usalama hapa nchini kuanzia saa 12 asubuhi ya tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025 hadi mchana huu. Hali ya usalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kama kawaida nchi nzima baada ya mapumziko ya jana ya tarehe 9 wa 12 2025 ya sherehe za sikukuu ya uhuru wa taifa letu. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitaendelea kushirikiana na nyinyi wananchi kuhakikisha amani na usalama unaendelea kuimarika hapa nchini ili hata wale wachache wenye hofu waweze kutoka waendelee na shughuli zao za kila siku za kujitafutia riziki na kupata huduma za kijamii wanazohitaji. Aidha, tunawashukuru na kuwapongeza wananchi wote kwa nafasi zao, kwa namna wanavyoendelea kuwakataa na kuwapuuza wale wanaohamasisha na kuchochea vurugu na ukiukwaji wa sheria za nchi kupitia mitandao ya kijamii na njia nyingine. Aidha, tunatoa rai kwa kila mmoja wetu tuendelee kuungana kwa pamoja kulinda na kuimarisha amani na usalama wa taifa letu ili liendelee kuwa sehemu salama ya kuishi kwa vizazi vya sasa na vitakavyokuja. Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa baada ya saa 24 kupita toka tulipotoa taarifa ya mwisho asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa 12 2025 juu ya hali ya usalama nchini. Tungependa kuwajulisha kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na nyinyi wananchi na wadau wengine katika kutimiza jukumu la pamoja la kulinda amani, utulivu na usalama nchini, hadi sasa nchi yetu kiusalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na za kijamii ziliendelea vizuri katika mazingira ya amani kwa kipindi hicho cha masaa 24. Tunapoelekea kwenye siku za mwisho wa wiki, tunazidi kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuendelea kutii sheria sambamba na kushirikiana kwa kila mmoja na nafasi yake kulinda na kuimarisha amani, kwani kila mmoja wetu anaihitaji katika maisha na katika shughuli zetu za kila siku. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuahidi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sote, maisha na mali za kila mmoja wetu ndani ya taifa letu la Tanzania. Aidha, tuendelee kuelimishana na kuhimizana kuyakataa yale yote yanayohamasishwa kwa njia mbalimbali na katika maneno ya kubadilisha mbinu kila mara ili kutaka kutuchonganisha na kutujengea chuki kati yetu, lengo lao likiwa ni kutuingiza katika vurugu ambazo matokeo yake sio mazuri kama tunavyoshuhudia katika maeneo mengine duniani. Tungependa tena kuendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa hali ya usalama hapa nchini kuanzia saa 12 asubuhi ya tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025 hadi mchana huu. Hali ya usalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kama kawaida nchi nzima baada ya mapumziko ya jana ya tarehe 9 wa 12 2025 ya sherehe za sikukuu ya uhuru wa taifa letu. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitaendelea kushirikiana na nyinyi wananchi kuhakikisha amani na usalama unaendelea kuimarika hapa nchini ili hata wale wachache wenye hofu waweze kutoka waendelee na shughuli zao za kila siku za kujitafutia riziki na kupata huduma za kijamii wanazohitaji. Aidha, tunawashukuru na kuwapongeza wananchi wote kwa nafasi zao, kwa namna wanavyoendelea kuwakataa na kuwapuuza wale wanaohamasisha na kuchochea vurugu na ukiukwaji wa sheria za nchi kupitia mitandao ya kijamii na njia nyingine. Aidha, tunatoa rai kwa kila mmoja wetu tuendelee kuungana kwa pamoja kulinda na kuimarisha amani na usalama wa taifa letu ili liendelee kuwa sehemu salama ya kuishi kwa vizazi vya sasa na vitakavyokuja.